Mnanifahamu na kuna wengine ambao hawanifahamu. Nimetoka Arusha, mimi ni mkazi wa Arusha. Nimetoka juzi usiku. Kwa hiyo nimeingia jana asubuhi saa 12. Ndio nikawa nimefika Ubungo, nilikuja na gari ya Kilimanjaro. Na kutoka hapo nilifika saa 12 nikachukua bajaji kwa ajili ya kwenda Kisutu. Nimefika Kisutu ilikuwa ni saa 2 kasoro. Ndio nikawa nimefika hapo. Nilipofika hapo nikakuta askari wako wengi sana pale getini. Nikakaa kidogo, akaingia Ngoto, mwenyekiti wa kanda ya Serengeti nafikiri. Alikuwa na baada ya muda kidogo akaja Mwaipaya pamoja na Pambalu. Wakafika pale tukakuta geti limezuiliwa, hatuwezi kuingia. Tukasimama pale kidogo, tukasema sasa tutoke hapo. Kuna kona hapo kidogo, tukatembea kidogo kwenda mbele kidogo hapo. Tukafika kwenye kona nyuma ya Kisutu. Pale tukawa tukasimama simama pale, tukajaribu kuongea na akaja nani huyu aliyekuwa mbunge wa jimbo la Malinyi. Tukawa tumeongea kidogo hapo dakika chache, tukasema sasa kwa kuwa wanazuia, hebu sisi tuende. Kulikuwa na watu kama 20, kama 20 hivi. Tukasema tuende, tukajaribu kuomba askari ili tuingie. Tukatoka pale, tukawa tunaongozana. Tukafika pale kwenye geti la kuingia hapo mahakama ya Kisutu. Kwa muda mfupi wakawa wamemkamata, wamemwambia Pambalu pamoja na Mwaipaya na Ngoto, ingieni kwenye gari. Mimi nikawa nimezunguka nyuma, nikakataa, tulikuwa wanne, nikakataa kuwa katika ile company, nikazunguka nyuma, wakaniacha, wakawapandisha hawa gari. Na mbele yetu kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa na wanamtorment pale. Kulikuwa kwenye maji na askari walikuwa zaidi ya 7 pale, walikuwa wanamsukuma, wanampiga. Na kwa kuwa sasa niko hapo, niende pale ili nimsaidie yule dada. Nikasogea pale nikamwambia, kwa nini mnafanya hivi kwa huyu mwanamke? Ile hali ndio ilikuwa tatizo lililonipata mimi. Baada ya kuwaambia hivyo, wakaniuliza wewe ni nani? Nikawaambia mimi ni mwanachama wa Chadema, nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza kesi ya Mheshimiwa Lissu. Sasa Nikiwa pale wakanielekezea mbwa. Kulikuwa na maaskari wawili wenye mbwa. Nikageuka sasa kuondoka kwa sababu ya kuogopa wale mbwa ili niende upande wa pili. Nikataka kuvuka ng'ambo ya barabara, wale mbwa wakawa wameni attack kwenye mguu wangu mmoja huu wa kushoto. Unaweza mkaona kuna majeraha yako mbele hapa na nyuma. Mbwa akawa amenikamata. Sijafanikiwa kumsaidia yule dada, nilisikia anaitwa sijui ni Eliza, it's just a white girl. Mbwa wakawa wamenikamata pale. Trouser ambayo nilikuwa nimevaa ikawa imekatika, mbwa ananing'ata, nikawa nimeanguka chini. Kulikuwa na maji na kulikuwa na tofali pale. Sasa nikiwa pale chini mbwa ananishambulia, nimeanguka chini, nikawa pale nilipoanguka kulikuwa na paving, hizi tofali za paving. Nikawa nimeshika tofali kwa ajili ya kujiokoa ili nipige yule mbwa. Nikawa nimeshika ile tofali na mikono yangu miwili, nikawa nimenyanyua juu ili kutafuta gravity nzuri ili niweze kupiga yule mbwa. Hapo ndo nikasikia sauti za maaskari wakisema usipige yule mbwa. Wakati nimenyanyua mikono yangu juu ili kutafuta nafasi nzuri ya kupiga yule mbwa aliyoning'ata, ndo nikasikia vipigo kwenye kichwa changu, pigo vya ajabu sana. Na nikawa nimenyanyua mikono yangu juu, nikashindwa jinsi ya kupiga yule mbwa. Fimbo zikawa nyingi sana kwenye kichwa, kwenye mikono. Finally nikashindwa kushusha ile tofali, nikawa nimepigwa sana, nikadondoka pale. Damu zikawa zinavuja. Kitu nilichokiona kwenye mikono yangu ni damu zimejaa, nikawa nimekaa pale na mbwa wakawa wananing'ata kwenye miguu, na wakaleta mbwa mwingine kushughulika na mkono wangu, mguu wangu mwingine huu wa pili. Miguu ina majeraha, mnaweza mkaona tu mbele nyuma. Kitu kilichonishangaza sana ndugu zangu, wale askari walikuwa tayari kusaidia mbwa, lakini sio mimi. Walikuwa tayari kusaidia mbwa yule nisimpige, lakini mimi nipate majeraha. Kwa hiyo zile fimbo zilipotua kwenye kichwa, damu zikawa zinatoka sana pale. Nikawa nimeanguka pale, then nikatulia. Mbwa wanaendelea kung'ata miguu yangu. Baada ya muda kidogo, kuna afande mmoja ambayo siwezi kumkumbuka ni namna gani, akasema toeni hao mbwa. Wale mbwa wakawa wametolewa, nikawa navuja damu kwenye miguu, kwenye mikono. Wale mbwa wakawa wamewatoa. Nikawa niko pale. Baada ya muda nikamsikia Pambalu alikuwa anapiga kelele sana. Sasa hiyo nilikuwa bado sijapoteza fahamu. Pambalu akawa na Mwaipaya wakawa wanasema wameua, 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 wameua. Damu zilikuwa zinavuja pale na damu zilikuwa nyingi sana, na nikawa niko pale nimetulia. Finally Wakasema kwamba huyu mtu apelekwe hospitalini. Nikiwa pale chini, wakati askari wakaja pale wakataka kuninyanyua, waka hesitate, wakashindwa kidogo kwa muda ule. Sasa hiyo nilikuwa bado niko conscious. Nikasikia sauti ya mtu mmoja aliyekuja ambao nahisi aidha anaweza kawa nilikuwa ni mwana mapinduzi au ni Askofu Mwamakula. Akawa anasema sasa mimi tumpandishe kwenye gari yangu. Saa hiyo wakati ana demand hivyo hawakuweza kunipandisha pale, wakakataa. Nikawa nimepandishwa kwenye gari ya wale askari. Kwenye ile gari ya askari wale ilikuwa nikatupiwa tu pale kama mzoga tu. It was very bad. Nikatupiwa pale. Baada ya hapo nikawa niko kumbukumbu zangu hazikuwa nzuri. Nafikiri baada ya hapo nikaenda kuzindukia kituo cha afya, sijui ni kituo cha afya au ni hospitali. Nikiwa nashonwa kichwa na wananishona kichwa, nikawa nimezinduka pale, nikauliza hapa niko wapi? Wakaniambia uko hospitali. Nilikuwa na mzee mmoja ambaye alikuja kujitambulisha kwangu, anaitwa Mzee Haule. Simfahamu, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona. Nafikiri ndo alikuwa na mimi mpaka pale nikashonwa. Niliposhonwa pale nikamwambia mzee yule, sasa tutoke hapa. Baada ya hapo ndo tukawa tumetoka hapo. Baadaye nikapelekwa Kairuki, nikaenda kuchomwa sindano za kichaa cha mbwa. Alafu nikawa nimeenda sehemu nyingine kupumzika. Asubuhi nilipotoka kumbe mguu wangu huu wa kushoto hapo chini, wakati napigwa zile fimbo, kumbe umepata crack. Ndo leo ndo wakanipeleka kunifunga hii kitu. Yeah, that is all.
Yeah. Naam, ndugu waandishi wa habari, ni naomba kabla hamjageuza kamera zenu tusikie. Asante sana na pole sana ndugu Noel. Naweza kuona jamani huo uharamia uliofanyika kwake. Asante sana. Naomba tumsikilize Pendo kabla tujageuza kamera zetu akiwa hapo hapo. Naomba tumsikilize Pendo ambaye naye kama nilivyoelezea alifanyiwa uharamia na akaweka summary ya yale yaliyomtokea kwa dakika chache, kama masimulizi yake ya yale yaliyomtokea. Karibu Pendo. Naomba asaidiwe ili aje kwa hapa.
Yaani kuwa pembeni kwanza tupate kwa hivi tupate kasi, uelewi utapeleka.
Tupate hiyo movement ngoja basi tunapata
Usijali mzee.
yani kuenda utaenda, tunapata movement tu.
Usipate shida mzee.
Una
Tunataka hizo picha. Sasa ukikaa mbele tunapataje?
kama sio mwandishi
Au sasa hivi nenda.
hapo ingia katikati kabisa.
Tulikuwa tunakuelewesha tu usipate shida bwana.
Nakatisha tamaa sana na maneno yako.
Tusikilize simulizi kutoka kwa Pendo.
Pendo. Watu wengi wananifahamu kwa maarufu Nyi Upendo.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Pendo, alimaarufu Nyi Upendo. Jana nilitoka nyumbani kwa ajili ya kwenda mahakamani kusikiliza kesi ya Mheshimiwa Lissu. Niliwahi sana kufika mahakamani. Nilipofika pale nikazunguka mtaa wa pili nikasubiri kidogo. Kama saa 2:30 nikawa nasogea huku mbele. Nikakuta kina Mheshimiwa Pambalu, Mwaipaya na viongozi wengine. Kulikuwa kuna purukushani pale getini. Sijui ni mwandishi wa habari alikuwa anakamatwa pale na polisi. Kwa hiyo tukawa tumerudi nyuma. Tukarudi na kina Pambalu kule tulikotokea. Tukashauriana kwamba turudi ili tuweze kuwasaidia wenzetu ambao wanasumbuliwa pale getini. Wakati tunarudi tukamkuta dada, sikuweza kumfahamu kwa muda ule. Yuko chini, juu yuko uchi. Nilikuwa na mtandio. Nikatoa ule mtandio kwa ajili ya kumsaidia yule dada. Wakaja askari watatu wa kike. Wakataka kunikamata. Sikutaka kukamatwa mpaka nimsaidie yule dada. Nikasogea nyuma, nikawa napurukushana nao pale ili niweze kumsaidia kwanza yule dada ambaye yuko pale chini, kwa sababu alikuwa yuko mtupu kabisa. Alichokifanya akaja askari mmoja na kama mwenge hivi. Akaniambia unafanyaje askari wangu? Nikamwambia mimi sina tatizo nao, naomba niache nimstiri huyu dada. Walichokifanya ule mtandio akafanya kuninyang'anya, wakawa kama wanamkabia tena Eliza pale getini. Wale askari wa kike wakaniacha, akaja askari wa kiume kama watatu. Wakaniambia ingia kwenye gari, ambako gari hiyo kulikuwa kuna Mwaipaya na Pambalu na viongozi wengine. Sikutaka kupanda kwa sababu Eliza alikuwa analalamika sana pale chini. Mwaipaya akaniambia Pendo, panda tu. Ikabidi nikapanda kwenye gari. Tukapanda kwenye gari tukakaa pale. Baada ya muda gari ikawa inatoka. Tukatoka tukaenda mpaka Sarenda. Tukapa pale Sarenda gari ikawa imesimama opposite na kituo. Akaja askari mmoja pale ana nyota mbili. Akamwambia au pelekeni porini. Gari ikaachwa pale. Dereva alikuwa anaendesha ile gari ni mgeni. Alikuwa anaelekezwa. Kunja hivi, nenda hivi. Tukapita Kawe. Tukakaa tukaenda mpaka Wazo. Wazo hili juu kule. Kuna kituo cha polisi. Kiko porini hivi kama hakitumiki. Tulimkuta askari mmoja. Tukashushwa, tukawekwa pale mapokezi. Kama dakika kadhaa tu hivi 5 6. Akarudi askari. Rudini kwenye gari. Tukarudi kwenye gari ya polisi. Gari ikaanza sasa kuelekea Mbweni. Tukafika Mbweni karibu na kituo, wakayutani, tukarudi tukaelekea Ununio. Tumefika kule Ununio tukakuta kuna defender mbili zimejaa askari wengi sana. Tulivyotoka pale askari alikuwa ameninyang'anya mimi simu yangu. Tumefika kule jua lilikuwa linawaka. Mimi ndo nilianza kushushwa kwenye gari. Nikawa napigwa na askari wa kiume kama watatu. Walikuwa hawachagui sehemu za kupiga. Yaani walikuwa wananipiga sehemu zozote. Kwa hiyo ile rungu ikija hivi nikawa nazuia. Nazuia. Wakanipiga kila sehemu. Usituletee si uzuri, afu wanatukana matusi ya nguoni. Una cheo gani Chadema? Nikamwambia mimi sina cheo. Ulikuwa unamsaidia yule pale chini ni nani yako? Nikamwambia ni mwenzangu, nilikuwa nataka tu nimstiri. Walinipiga sana. Baadaye wakawashusha wenzangu. Pako tambarare, tukaambiwa tulale tuangalie jua. Kabla sijakaa pale chini nilipigwa rungu nyingi sana, nikajikuta nimedondoka. Nilipodondoka wakatuamrisha vueni viatu. Tukavua viatu kwa wakawa wanatupiga kwenye nyayo zile rungu. Mimi nilikuwa napigwa na askari kama wanne peke yangu. Wakanipiga kwenye nyayo sana, baadaye nikakunja miguu. Nilipokunja miguu akawa anapiga kwenye magoti. Yaani humu nimepigwa sana humu. Kwenye magoti, piga sana kwenye magoti. Piga sana humu. Baadaye nikaona kama nakufa, nikageuka. Nikalala hivi. Nikajua labda wataniacha. Nilivyolala wakaja wakaninyanyua. Sikujua kwa nini walikuwa wanadili sana na mimi. Wakaniweka pembeni, wakaniita. Toa password kwenye simu. Mikono yangu muda huo ilikuwa imepigwa sana, vidole vimekunja, siwezi kutoa ile password. Wakanipiga sana askari kama wanne watano, wanipiga kila sehemu.
Wananiambia toa password usituletee uzuri, afu anatoka na matusi ya nguoni. Ikabidi nimtajie yule askari kwa maneno, akaitoa password. Wakaenda wakakaa pembeni, askari wengine wakawa wanaendelea kunipiga. Walivyorudi wakaja askari kama wanne, walikuwa wanaongea lugha ya Kisukuma hivi. Kuna baba mmoja alikuwa na rungu zito. Yule baba alinipiga sana. Piga mgongoni, piga mgongoni, wakaninyanyua, wakaniambia nilikuwa nimebeba wallet. Wakaniambia weka chini. Nikaweka chini. Wenzangu walikuwa wamepelekwa mbele, wanaambia tuende tukaogeshe na maji safi. Kwa hiyo wakawa wameenda mbele, mimi nikawa nimebaki nyuma kwa sababu nilikuwa nishapigwa sana, kunyanyuka nashindwa. Ile nashindwa, rungu zikaja, usituletee uzuri, nyanyuka. Wewe unajifanya unajua kwenda mahakamani, Chadema wanakulipa nini? Inuka, usituletee uzuri. Ikabidi nijikongoje pale. Nikaenda nikakuta wenzangu wana roll kwenye maji machafu yananuka. Nikaambiwa niungane na wao. Nikaungana pale, wananiambia lowesha nywele hizo, afu wanaturekodi. Toka wanatupiga askari watatu wanarekodi, wengine ndo wanatushambulia. Nalazimishwa kushusha kichwa kwenye tope lile, kwenye yale maji, bado hujaloa. Akaja askari mmoja, mama, akamwambia namuomba huyu dada. Akanivuta pembeni akaniambia, dada utakufa. Nakuonea huruma, hebu simama hapa. Nikasimama, akaja askari yule yule ambaye anaongea Kisukuma. Akanitoa kwa yule mama. Akaniambia panda kwenye gari. Wakati napanda akaja askari wadogo wadogo wawili wa kiume wakawa wananipiga mgongoni. Wamenipiga sana sehemu hizi zote. Nalazimishwa kupanda kwenye gari nadondoka. Na bosi tuletee uzuri, uzuri peleka kwa mwanaume wako, tuletee sisi uzuri, panda. Na leo mtatuambia ni nani aliyewatuma mfike mahakamani. Ikabidi tujitahidi, wenzangu wakanisaidia kidogo, Mwaipaya alikuwa na nguvu akaniinua. Nikaingia kwenye ile gari. Kwenye ile gari tunalazwa chini, wao miguu yao wanaweka juu. Tukaondoka pale, wakatupeleka kituo cha Mbweni. Kuna mahabusu mmoja mimi nikawekwa, wenzangu nilitengwa nao, sikujua wao wamepelekwa wapi. Kule mahabusu hapa nilipigwa chuma. Kukawa kumetoboka ndani, kwa damu inaruka. Nikajaribu kumwambia yule askari nisaidie, hivi nitakufa, damu inamwagika muda mrefu. Wakaniambia kwani ulitumwa uende mahakamani? Nyinyi si hamtaki kutii serikali. Kakaa pale. Nikawa nasikia kiu sana. Nikajaribu kuomba nisaidieni maji. Hawakunisaidia, tumekaa pale kama masaa 3 au 4. Wakaja wakaniita jina. Kwanza wakaniuliza unakaa wapi? Nikamwambia tukikuachia hapo unaweza ukaondoka. Nikamwambia nitaondoka. Nikatolewa pale. Nilipopelekwa pale mapokezi nilikuwa siwezi kutembea. Nikadondoka, nikapoteza fahamu. Poteza fahamu, nikakaa. Fahamu zilivyorudi wakaenda kuchukua tena rungu. Akatuambia wewe usituletee sisi za kuleta, ushanielewa? Hapa ni rungu mwanzo mwisho. Akaanza tena pale mapokezi kunipiga. Ikabidi nijitahidi, wakaniwekea kiti, nyanyuka mwenyewe, hataki kunipa hata msaada. Ikabidi ninyanyuke na kile kiti. Nikajitahidi kutembea na ukuta. Nafika pale nje na wakuta wenzangu kina Mwaipaya. Kwenye gari kwa muda ule nilikuwa siwezi tena chochote. Miguu yote ilikuwa imekufa ganzi. Nasikia kizunguzungu, damu inamwagika. Wanalazimisha kupanda kwenye gari, nikashindwa. Wakafungua mlango wa nyuma. Askari mmoja akapita mbele, wakawa wananivuta. Wakanipanga kule chini. Nilipofika mbele, ule mlango ukawa haufungi. Wanakandamiza miguu yangu. Baadaye askari mmoja wa kiume akaja akanivuta mpaka nje. Akaniambia tunakuacha hapa, wenzako wanaondoka, fuatana atakachokufanyia. Niliposikia ile kauli, nikamwambia askari naomba mnisaidie nipande, sina nguvu. Wakanichukua, wakaniburuza mmoja kule, wakanitupa tena kule. Nikawa nimekaa karibu na Mheshimiwa Pambalu, nimemwegemea. Tukaondoka, sijui tulipo. Baadaye nikamuuliza Mheshimiwa Pambalu, kwani huku tuko wapi? Akaniambia tuko Bagamoyo. Tulipita kwenye pori kilomita nyingi sana, ndani ya pori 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 pori. Tukafika sehemu hakuna makazi. Wakaambia washuke. Mimi kwa sababu nilikuwa siwezi kuinuka, akaja askari wa kiume akanivuta miguu, akanitupa chini barabarani. Akaja Mwaipaya akanisaidia kuinuka, akasema tuondoke kwenye ile eneo kwa sababu wanaweza wakatuma wengine au wenyewe wakarudi, tujitahidi. Kwa wale ambao walikuwa hatuwezi kutembea kabisa, wale wenye nguvu wakawa wanatusaidia sisi. Tukaamua tukaenda upande wa pili ili kwenda kujificha kwenye chaka lingine.
Tukamwona mwanafunzi anapita mdogo dogo, wakamuita wakamwambia, tunaomba utusaidie kutuitia bodaboda. Kale katoto kakaenda bodaboda, wakaja pale kama watatu wanne, wanatuambia ni tulijua tu hii gari ilivyopita na watu wa Chadema, tulijua kunakuja kukuta mizoga, yani tumejua tu pale kijiweni. Kwa hapa ndio tukaomba msaada, wakatusaidia, wakatupeleka mjini. Watu tumefika mjini pale, wakajaribu kutusaidia. Alikuja baba mmoja, alikuwa pale pale maeneo yale, alikuwa amevaa kitenge, shati la kitenge la kijani. Akawa anawazuia watu pale wenye magari, msiwasaidie, huu ni msala, msiwasaidie. Mtu asitoe gari, yani huu ni msala mwanangu, lazima uko mbele mwende iwaletee shida. Baadaye bodaboda wakaenda mbali, wakaenda wakatuletea gari. Walipotuletea ile gari, tukapanda kwenye gari, tukafika mbele, dereva akasema nimepokea simu. Kwa kweli imenivunja moyo, mimi siwezi kuwasaidia tena. Tukamwambia basi tusaidie tushushe sehemu yote ambayo tunaweza tukapata hata bajaji. Yule dereva akatupeleka sehemu akasema shukeni hapa, mnaweza mkapata bajaji. Kwa hiyo tukashuka pale, hatukupata bajaji. Tumesubiri muda mrefu afu tunaendelea kuumwa. Kwa hiyo ikabidi kina Mwaipaya wakapambana kutafuta kosta. Ikabidi tukae kwenye kosta hivyo hivyo kwa kujibana, miguu haikunji, wengine ndo tuna nini hivyo hivyo. Wakaongea na viongozi wa chama, wakatuambia wanatutumia gari. Ile kosta ikatusindikiza mpaka Mbezi Beach pale. Ndo wakaja viongozi wa chama, wakaja kutuchukua. Tukapelekwa Mwananyamala. Nashukuru viongozi kwa kweli. Bila viongozi kusimama jana, kama mimi nilikuwa naona kabisa kwamba nitakufa, nisingepata huduma ya haraka, mimi nisinge survive. Nashukuru sana.
Pole sana.